Nisikilize vizuri. Hauwezi kuongezeka kama hakuna ardhi. Siri ya maongezeko iko kwenye ardhi. Siri ya mafanikio iko kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema zaeni mkaongezeka na mkaijaze nchi. Nenda sura ya 2 mstari wa 7 ili kidogo upate kuelewa. Unasemaje? Sura ya 2 mstari wa 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Tulia kidogo kabla hujaendelea mbele. Wakati hapo pause, alafu tunaendelea. Halafu watu mniangalie. Mungu akamfanya mtu kwa nini? Sema kwa mavumbi ya ardhi. Piga kelele, sema kwa mavumbi ya ardhi. Mavumbi ya ardhi kwa lugha nyingine maana yake kwa udongo. Kwa Mungu akamfanya mtu kwa udongo. Nataka uanze kuona thamani ya udongo. Ninapoombea udongo leo lazima uelewe kwa nini tunaombea udongo. Udongo umebeba kila kitu cha maisha yako. Udongo umebeba furaha ya mtu, lakini udongo umebeba kilio cha mtu. Ndani ya udongo kuna kila kitu. Halo? Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Alipomfanya kwa mavumbi ya ardhi, Biblia inasema akampeleka wapi?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio, ehe. Ndio, ehe. Mtu akawa nafsi hai.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki.
Ndio. Nimekamata udongo uwe ni unabii wa maisha yangu na uzao wangu, uzao wa kiroho na uzao wa mwilini, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapotabilia udongo, familia yangu ikombolewe. Ninapotabilia udongo, tumbo langu likombolewe kwa jina la Yesu. Wewe udongo hautakuwa tasa tena, hautakuwa tasa tena, utakuwa na rutuba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rutuba, rutuba kwa jina la Yesu. Kwenye udongo huu natabiri rutuba ya uzao wangu, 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 kwa jina la Yesu. Mkononi mwangu nimeshika udongo, nimeshika udongo uliobeba unabii wa mafanikio yangu, unabii wa uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila maagano yaliyo kinyume na wewe Kristo, waone udongo huu nilioinua mbele zako, wenye udongo, wenye agano, agano jipya la damu ya Yesu, la damu ya Yesu, la damu ya Yesu. Maagano yaliyofanywa na baba zangu kwa kujua, kwa kutokujua, leo hii ninasimama, ninasimama kukomboa ardhi yangu, ardhi yetu. Nimeinua udongo juu, naliinua jina lako, nainua agano lako kupitia udongo